Eneo la Tabaka katika kaunti ya Kisii limekuwa na sifa si haba katika utengenezaji wa sanamu na vinyago.
Lakini kwenye matimbo hayo pia kuna manung'uniko na masaibu chungu nzima kwa wakaazi wanaojihusisha na biashara hiyo.
Mwanahabari wetu Crispin Otieno alitembea kwenye matimbo hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Safari yetu ya kuelekea kaunti ndogo ya Mugirango Kusini, eneo la Tabaka, inakuwa yenye changamoto si haba. Lakini tunapofika, waume kwa wake wote wamefika hapa kujitafutia riziki, angalau kukimu mahitaji ya familia zao. Thomas Miruka yuko kwenye eneo lake la kazi, ni mzazi wa watoto watano na hapa ndipo anapojichumia riziki yake. Mbali na malipo duni wanayopokea kutokana na kazi hii yenye ugumu mkubwa,
Sasa market ndio imetukosa sana sana, na tu tupate mashine kama ya kutung'olea mawe hapa, ta mchanga tu tutolewe ndio tusaidiwe.
wachongaji sanamu hawa mara nyingi huhatarisha maisha yao kwa kuingia timboni. Na si hayo tu,
So lack of intellectual property sometimes it creates innovations actually become impaired. So if you had intellectual property, then it is easier for me to produce more designs.
licha ya makali ya kazi yao, lengo lao sasa ni kuchonga masanamu ya watu mashuhuri nchini kama njia ya kupanua mbawa zao na kisha kuongeza mapato. Ishara ya juhudi zao ikiwa sanamu hii katika kaunti ya Kisii, wakiwa wamechonga aliyekuwa mtabiri mkuu katika jamii ya Abagusi.
Tutakubaliana na kila kaunti, wakituruhusu, tutatengeneza sanamu za hao watu mashuhuri ambao tutaweka katika kila headquarter ya kaunti Kenya mzima.
Kwa sasa serikali ya kaunti ya Kisii inasema imeratibu mikakati kuhakikisha kwamba sekta hii inakuwa.
We want to give them that intellectual property so that the ideas from Kisii and the originality still remains with our people, so they can get value for their very hard work.
Hii ndiyo taswira kamili katika eneo hili la Tabaka. Wafanyikazi katika timbo hili wasijue ni wapi watakaopata msaada. Nikiripotia runinga ya Citizen nikiwa kaunti ya Kisii, mimi ni Crispin Otieno.